Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Inaendelea insha Allah na tafsiri ya Surat Al-Mumtahina au kwa jina jingine Surat Al-Mumtahana, na tumesimama katika aya ya 10, tumeanza kuelezea, lakini itabidi tuichambue zaidi na kuelezea 10 kabla hatujaenda katika aya ya 11 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. Naam, tumeanza katika maelezo ya aya hii ya ayyuhalladhina amanu, wito kwa waumini watege sikio vizuri, watekeleze maamrisho yanayokuja au makatazo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, annidaa lilmu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin. Idha ja'akum, kama tulivyoeleza jana, idha tegemeni kutokezea jambo hili litatokea na litakuwa kinyume na in ja'akum fasiqun binabai. Kwa hivyo idha ja'akum almu'minatu muhajiratin, pindipo wakikujieni wanawake walioamini imani sahihi. Kama sio pahala pao kukaa na makafiri, lazima waondoke ardhi ya kufr, ardhi astaghfirullah, ya pahala ambapo makufaru wapo, waje katika ardhi ambayo waumini wapo. Kwa hivyo lazima watatafuta kila njia wahajiri, waondoke Maka waje zao Madina. Watakujieni ya Muhammad, idha jaakum, wakikujieni, idha jaakum almu'minat, hawa watakuwa muhajiratin, wanahajiri kama mlivyohajiri nyie mwanzo mlipopewa amri. Sasa hivi imefika wakati wa sulhu karibu na kwanza miaka 6 baada ya kuhajiri Mtume sasa na masahaba, miaka 6 imepita, na sasa hivi baada ya sulhu, nafikiri kauli hii watakujieni, watakimbia waje, si mmoja si wawili. Kuna rai inasema kwamba ni watu 7 waliokuja, lakini hii sababu ya nuzul aya hii ni huyu bibi tumtaja jana, Bibi Umm Kulthum binti Uqba ibn Mu'ayyid, na huyu bibi ndio mumewe alitaka amrejeshe, amemfuatia huku Madina. Wakikujieni muhajiratin, na sio moja moja toka muhajira. Na tumesema kauli ya muhajirati imekuja hapa tu, sura kabla iliyopita Al-Hashr lilfuqarai almuhajirina, wanaume hapa wataja wanawake almuhajirati. Wakikujieni famtahinuhunna, wafanyeni mtihani. Na mtihani wenyewe kitu cha mwanzo aulizwe, tashhadina la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Naam, wanashuhudia kwa kiapo, kwa kuapa kwamba nakushuhudia kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikisha kiapo kinachofuatia pia wa aqsim.
Asema ana uqsimu ma kharajtu ila lihubbi lislam wa hubbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijatoka kukimbia Maka kuja zangu hapa ila kwa ajili ya kupenda Uislamu na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. La an zawjin abghadhuhu hunaka wala an zawjin uriduhu huna. Hii sababu pia muhimu. Sijakimbia kwa ajili ya nambughudhi mume wangu nilomwacha kule Maka, au kwamba nategemea kuna mtu fulani lilikuwa jicho lake kwangu sana, anataka kunioa, basi nimekuja huku nitapata kuolewa. Na imekuja hadithi hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya pili katika hadithi alizozipanga Imamu Nawawi, innamal a'malu binniyat, amali zote kwa nia, kwa nia yenu nyinyi ya kuja hapa kwa ajili, ikiwa kwa ajili ya Allah, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kila mtu kwa mujibu wa nia yake aliyotia katika jambo analolitaka analolifanya. Fa in kana hijratuhu lillahi wa lirrasul fa hijratuhu lillahi wa rasulihi, ikiwa hijra yake amehajiri kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi hijra yake itakuwa vile na atalipwa thawabu zake. Wa in kana hijratu kwa ikiwa hijra yake kwa anataka mali au kafuatia sababu yote ya kidunia au mraatun amuoe mwanamke, kwa hivyo fa hijratu ila ma hajara ilayhi, hijra yake itakuwa kwa sababu ile tu, hana thawabu, anaondokea patupu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hili suala katika mambo ambayo wanaulizwa, tashhadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan rasulullah, wanashuhudia. Alafu suala la pili, waliqsimu, mwanamke ape, ma kharajtu illa lihubbi lislam wa hubbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sijatoka mimi kuja huku kukimbia ila kwa ajili ya kupenda Uislamu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni Rasulullah, sio kwa ajili ya zauji namchukia mume wangu nimemkimbia, ameshachoka na bada yake, hebu nimkimbie, nitapata kuhifadhiwa na kustirika hapa. Kakimbia mke, lakini dini yuko baba katika ushirikina. Sio kwa sababu hiyo, la, sio kwa sababu hiyo. Taibu, wala an zawjin turidu huna, labda pengine mwanamume hapa unamtaka yuko hapa, kaambia la hii wala hivi. Halafu upigwa masuala mengine ambayo kwa mtazamo wao wanavyomjua yule mwanamke na wazee wake na watu wake na mitihani aliyokumbana nayo katika kauli yake, unaweza kujua fi lahni alqaul, katika kuzungumza kwake, na utajua kwamba huyu mtu kweli imani. Taban kila kitu anakijua Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakujalieni muamuzi wenu ndio sahihi hasa, kwa sababu kuna hatari ya kuletewa majasusi mkawekewa hapa wakawa na kuchumeni. Kwa hivyo lazima muhakikishe. Famtahinuhunna, taban Allahu a'lam biimanihinna, yani haina maana kwamba mkifanya mitihani ndio mtapasi moja kwa moja 100% uamuzi wenu utakuwa sahihi. Fanyeni, lakini Mwenyezi Mungu atatia taufik, atatia taufik katika uamuzi uwe ndio sahihi. Lakini hasa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua zaidi, Allahu a'lam biimanihinna, Mwenyezi Mungu anajua zaidi imani zao zikoje, hawa wanawake almuhajirati. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, pindipo mkishajua zaidi ile kwamba wao ni walioamini, watajuaje? Ni kama walivyosema maulama, idha ghalaba dhann, dhana imeghilibu shaka mliko nayo, lakini nadhani kweli mwanamke singelikimbia ila kwa ajili ya imani kweli, kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Ikiwa dhana hiyo ndio elimu yenu, dhana ya ukweli kuamini kwake umeghilibu kwamba huu ni uongo, au sio? Ikiwa hiyo ndio maana yake fa alimtumuhunna, hamjui kitu, kishasema mwenyewe kabla yake Allahu a'lamu biimanihinna. Sasa nyinyi mtajuaje? Alafu asema idha alimtum, yani Allah ndiye mwenye kujua, vipi sisi tutajua? La, alimtu bimaana nini? Ikaghilibu, ikazidi dhana ya ukweli wa imani yake mwanamke huyu zaidi kuliko uongo wake. Pengine anakuja uongo hapa ajidanganya apate haja yake aliyojia. La, fa in alimtumuhunna Bimaana kwamba mshadhania uhakika kwamba kaslimu, kwa hivyo mkaamua mumwache akae naishi na nyinyi, huyu hafai kurejeshwa. Ikiwa mkweli mumin, basi pahala pake Madina na Waislamu wenziwe. Ikiwa muongo hatuna hasara sisi, akae na uongo wake, adhabu ataipata mwenyewe, au sio? Lakini tutamchunguza, sio aingie tu akae, tutamtazama harakati zake, wasakanati zake, kwenda kwake, kurudi kwake, tutamtazama, sio ndo achiwe tu haya ndo kisha kwa au sio? Lazima hii katika jumla ya nini kuhakikisha fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Akiwa mu'min karudi kwetu, ikiwa mu'minati wanawake na si mmoja, kwa sababu itumika ni fa in alimtumuhunna, mkiwajua nyinyi kuhusu wanawake wenyewe hunna, alafu imekuja alim, sio alimtumuha mmoja, alimtumuhunna, mkiwajua wengi na maana wengi. Kwa hivyo rai iliyosema kwamba walikuja ni saba kwa pamoja, na kuna wanaume waliokuja baadaye, baada ya sheria inotoka ya hukumu hii, watu 17, anasema Sheikh Sharawi, watu 17 wameingia makafiri. Kwa nini? Kwa uadilifu wa hii dini, namna gani uamuzi uliotoka kwamba warejeshewe mahali zao na nini, wakaja group kuslimu baada ya sulhu, yani ile fathi yenyewe, ushindi wenyewe, hasa imekuja fathi, sio Fatiha. Surat al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Hii Surat al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Kuna mambo yanaingiliana baina Surat al-Fath na sura hii, kwamba nini ushindi uliotokezea hii baada ya sulhu, na mambo haya yote baada ya sulhu, na kuingia kwa Waislamu wajaingia na mwaka wa mwanzo wa hijra, wala wa pili wala watatu wala wanne wala watano. Miaka hii yote Makureshi wamesimama wamejizatiti kwamba wanaotaka kuumaliza Uislamu kabisa. Wameshindwa Maka, walikuwa dhaifu, watashindwa wataweza hapa na Waislamu wana nguvu, kila siku wanaongezeka. Maanake imefika hadi alipoingia Mtume sasa Madina, hakuna nyumba katika nyumba za watu wa Madina ila atakuwa baba Muislamu au mama Muislamu au mtoto Muislamu. Tazama namna hivyo hadi kazi aliyoifanya Mus'ab ibn Umair aliyepelekwa kabla hijra miezi 6 kakaa na kufundisha watu dini, basi ukaweza kufanya kuwalingania watu na kuwavuta wengi sana katika dini. Anaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shangwe aliyopokewa na watu waliokuwa Waislamu. Ala, hii juzi ndio kwanza tumempeleka mjumbe wangu Mus'ab ibn Umair awafundishe dini, leo idadi kubwa kama hii inakuja kunipokea kwa talaa albadru alaina min thaniyat alwada, wajaba shukru alaina ila akhir, wimbo waliokuwa wakiimba na maneno makasida waliokuwa wakiimba kumpokea. Naam, kwa hivyo hapa fala tarji'uhunna ila al-kufar, ikiwa waumini pahala pao hapa na Waislamu wenzao, ikiwa makafiri wache wakae, wakikaa wao pengine wakasikia maneno ya haki wakanini, wakaingia katika dini. Kwa hivyo kwa vote sababu mbili, ikiwa mkweli au mwongo, basi nini itakuwa vyovyote vile ni maslaha kwa yule alikuja. Kwa hivyo kama ilivyokuja katika surati Toba, wa in ahadu min almushrikina istajaraka, akija yote katika washirikina akaomba nini, akikomba ulinzi, istijara. Akija yote ya Muhammad, Allah anamwamrisha mtume wake, wa in ahadun, in sio idha hapa, fa idha jaaka almuhajirat, in jaaka, pindipo akija ukae tayari na jawabu ile. In jaaka wa in ahadun, yeyote min almushrikina, miongoni mwa washirikina, istajaraka, amekutaka ijawar kwako, ametaka ulinzi kwako, faajirhu, basi mpe ulinzi, mpe ulinzi, lakini lengo lako nini? Hata yasmaa kalam Allah, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Pengine itamlegeza moyo wake akakubali dini akaingia, sawa. Thumma ablighu ma'manah, ikisha mfikishe pahala pake pa amani, sawa. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Hiyo ndio lengo lenyewe kubwa, ni kwamba nini? Wasiojua wapeni elimu kwanza, alafu waamue wenyewe, wakitaka pepo moto, yali zao wenyewe tena. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun. Kwa hivyo hapa La tarji'uhunna ila al-kufar, waumini pala pao hapa, makafiri hata yasmaa kalam Allah, pengine akalainika moyo yake kalainika kaingia katika dini, au sio? Kwa hivyo nyinyi, Allahu alam biimanihinna, atajalia kila lohajiri na tabu yote aliyochukua njiani. Aliyekuwa kafiri basi si rahisi kabisa haji kuja zake. Nenda kufanya nini kwa Waislamu wale? Ile kufuru ndani ya moyo wake unamjalia chuki juu ya Waislamu. Kwa hivyo aje kufanya nini? Labda chuki zile za Waislamu zipindukie adhabu anaipata kwa mumewe. Balaa hii si bora nikakae na Waislamu nitapata rehema kuliko hapa labda. Na hapo tutakuwa moyo umeshaanza kulainika katika dini, hata akafikiria hivyo, kwa sababu baina ya adhabu ya mumewe anayopata mateso na ile adhabu kwa mujibu wa moyo wake ushirikina na kufur ambaye atakayepata kukaa chini ya himaya ya Waislamu, bora hapa katika ushirikina wangu. Kwa hivyo si rahisi mwanamke atoke Maka mpaka Madina. Sisi kwa gari tunakwenda masaa 5 karibu kutoka Maka mpaka Madina. Haya, huyu anakwenda kwa miguu atakwenda muda gani anafika? Au kwa ngamia. Halafu mwanamke, halafu huyo peke yake, tabu. Kwa hivyo hata akafika kule wengi wao watakuwa ni wa kweli, wengi wao watakuwa. Kwa hivyo fala tarji'uhunna lilkufar. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu akasema la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, la, hawa wanawake sio halali kwao abadan mpaka siku ya Kiyama. Madhara katika ushirikina, la hunna hillu lahum, sio halali kwao kabisa kuwaoa na kuwa nao na kuwa chini ya himaya za hawa wanaume. La hunna hillu lahum wala hum, wala wao la hum yahilluna lahum. Taban hii imekuja fi sigha al-jam' kwa wingi, sio mmoja, mwanamke mmoja. Ina maana kwamba hakika patakuweko muhajirati wengi, sio mmoja, sio mmoja. Huyo mmoja anakuja Bibi Umm Kulthum binti Uqba ibn Mu'ayt, kaja yeye ni kama ni mfano na sababu ya kushuka aya hii. Huyo anayekuja na wengine wanafuatia, ya Muhammad, idha ja'akum almu'minat muhajiratin famtahinuhunna ila akhir. Kwa hivyo hawa hawezi kuwa halali kwao. Vipi mushrik atakaa na mwanamke mu'mina? Haiwezekani. Na wewe mu'min pia vipi utakaa na mwanamke mushrika bado baada ya muda wote uliokuwa nao Madina na bado nao? La, haiwezekani. Lazima ndoa zivunjike kwa hali zote mbili. Kwa hivyo hapa wala hum yahilluna lahunna. Halafu kisha sasa wameshakuja wameingia katika ardhi ya imani, halafu hapa sasa wale waume zao watakuja watafuatia, wape haki zao, wape haki zao, al-insaf wal-adala wal-qist katika adhabu, katika ridha, katika amani, katika uadui, lazima pia nao wafanyie insaf, wafanyie uadilifu. Taibu wao wametulibia pesa zetu chungu zima, majumba yetu, mali zetu, wamezuia Maka na wakae nazo, na sisi wanakuja anadai, anamdai mkewe kwa sababu katoa mahari mwaka jana, kamuoa, katoa ngamia 100 au ngamia 50 au ngapi, hatumpi. Wao wameshatunyang'anya mali zetu. La, Rasul sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Mola wake, anaambiwa wakiwa waume wamewafuata mpaka huku, nataka mke wangu, anaambiwa mke mu'mina hatukupi, dai kingine, basi nipeni ngamia zangu 100 nilotoa. Ngamia zako utapewa. Huu ndio uadilifu. Na katika mambo yaliyofanya baadhi ya makufari wenye akili wakaja wakaslimu kwa, akaambiwa waatuhum ma anfaqu, wapeni yale waliotumia kwa ajili ya wake zao hawa, wapeni, warudishieni mali zao. Kwa hivyo hawa ma anfaqu, infaq bimaana matumizi, kutumia, ikiwa kuanzia sadaqa wa mahar yani, au nafaka, mali waliowapa kwa vitu ambavyo wanunua. Kwa ulimwengu wa sasa tutasema nini na mafenicha na masjidi na nini, na wengine amemtunza gari pia, kaambia watu wana pesa zao na mahari makubwa makubwa na madhahabu na manini. Haya yote ma anfaqu kwa ujumla, sio kwamba atu muhurihinna au ikiwa ni masala ya mahari tu na sadaqa wanaita pia, Sadaqa wa mahar, la si mahari tu, mwanamke kapewa vitu vingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwa ujumla kila alichotumia kwa ajili ya mwanamke yule mpaka akamuoa akakaa naye, mpeni ma anfaqu. Ma tufidu al-umuma al-umumia amma, in general, kila alichokitumia watu ma anfaqu. Halafu atu ma anfaqu wala junaha alaykum, wala junaha alaykum an tankihuhunna, wala hakuna ubaya, wala hakuna ubaya wote ikiwa, wala hapana makosa, unaweza kusema pia, ikiwa mnataka kuwaoa hawa, la junaha, hakuna makosa, hakuna tabu, hakuna shida, hakuna uzito wote, hapana makosa kwenu kuoa. Basi sharti mbili zitimizwe. Hapa imetajwa moja, lakini maulama hupenda kutaja zote mbili. Waatuhum ma anfaqu wala junaha alaykum an tankihuhunna. Simshalipa wale pesa zao washirikina wamekuja, kiasi gani umetumia? Mimi nimetumia ng'ombe wangu 50 nimetoa na kitu gani? Na dhahabu hichi chenu, wapeni waumini, kusanyeni pesa mwape kilichokuwepo, wapeni. Hebu niambie, amri ya Mwenyezi Mungu itoke, mwenye pesa atazuia kweli? Kwa imani zao, mimi natoa hizi ya Rasulullah, mimi natoa hizi, hapo hapo zitachangwa, apewe. Mtu mmoja akaweza kutoa mahari, atashindwa kutoa waumini maelfu kwa maelfu waliokuweko? Atuhum. Mwenyezi Mungu anapotoa amri, maanake jambo dogo jepesi, lakini nini, uwepesi, hakuna uzito, kwa sababu uwepesi wake faida yake nzito. Faida yake kwamba tunawafundisha uadilifu. Sisi Waislamu hatufanye mambo kwa ubabe, tuna dhulma abadan. Ana alqasituna kanu lijahannama hataba, wenye jeuri na fujo na uwizi na dhulma wao makuni za moto. Ama sisi waatu ma anfaqu, wapeni yale ambayo waliotoa katika kuoa wake hawa. Wala junaha, baada hapo, wala junaha alaikum, si makosa kwenu, hakuna uzito wote, hakuna sababu yoyote msiweze kufanya jambo hili. La junaha alaikum an tankihuhunna, pindipo mkitaka kuwaoa. Yani wanawake hawaje wamekimbia kule ushirikina, ndio ateseke bila mume, ala kila mmoja alikuwa mushriki, simtaki. Na nyinyi mlikuwa ushirikina mwanzo, mlikuwa hamna dini mwanzo. Mnapokuja mkaingia katika masala ya kwamba mwanamke kisha nini, kisha slimu na kasema ashhadu, na kwa hapa kiapo, خلاص, zaidi ya kiapo jambo lote linarudi kwa Mwenyezi Mungu. Madhal kaapa. Kwa hivyo hapa mwanamke huyu astiriwe, ahifadhiwe, aolewe na ahisi kwamba yeye mmoja katika jamii, apate starehe za mwanamke anastahili kupata. Kwa hivyo nini, hakuna ubaya wote, hakuna makosa yote, hakuna la junaha alaikum an tankihuhunna. Bas sharti nini? Idha ataytumuhunna ujurahunna, ikiwa na idha ndo mlipe ndo mtoe, ikiwa mtawapa mahari yao, ikiwa mtawapa mahari yao, sharti ya mwanzo. Taib, na najua sharti ya pili itakuwa ikiwa itapita muda wa udda au idda, muda wa eda upite, hakikishe kwamba hana mimba yule kafiri. Kila mmoja tunasabila nini ya mumewe kwa mujibu wa nini, ili ijulikane mtoto atakayezaliwa, mtoto wa yule wa mwanzo, mume wa mwanzo au mume wa pili. Kwa hivyo sharti ya pili kwamba apite muda mpaka awe tayari mwanamke free sasa, hana mimba, hana chote, ndio aweze kuolewa. Lakini hasa ilikuwa muhimu, sharti muhimu sana, msije mkaona ndo kaja kule mnyonge hana chochote, mimi nitakuoa basi. Mimi nataka niolewe tu nistirike tu nipate pala pa wape mahari yao. Tazama umuhimu wa mahari, ujur ulipokuwa muhimu. Mwenyezi Mungu anamhifadhi mwanamke huyu apate haki yake, anamtetea haki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba apewe mahari yake, idha ataytumuhunna ujurahunna. Basi sasa jambo la pili kwamba nini, Wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala tumsiku bi imsak bi bi'isam. Al-isma nini maana yake isma? Al-isma ni ile ndoa, ndoa ndio isma yenyewe. La tumsiku bi'isam kawafir, ya nini? Msiweke makafiri katika kifungo cha ndoa zenu. Isma, mwanamke ameolewa, kwamba nini? Isma kullu aqdin wa sabab lirabita azawjiyya, hii ndo maana yake isma. Ni kwamba nini ile aqdi wa qad akhadha na Mwenyezi Mungu amechukua kwenu mithaqan nini ghalidha. Allah amechukua nini? Khadha minkum mithaqan ghalidha, pale mnapoana mkakaa hapa na shekhe anakuja, utamua fulani bin fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana, jina lake fulani na fulani fulani, nimemoa, anasipiti marapiti, hiyo ndio mithaq ghalidha. Na mtakaa kwa uwema mpaka kila mwagane siku ya mwisho kabisa, huyu anaondoka duniani, mpaka kufa kwenu mtakuwa kitu kimoja, na kila mmoja mpe haki ya mwenziwe. Nimekubali, nimekubali. Hii mithaq ghalidha. Kuona hapa kishaondoka, nimemuoa, nimekuozesha, nimemuoa, khalas, mithaq ghalidha. Hapa hii kamba nzito hii ya ndoa mmechukua mbele ya Allah na mbele ya mashahidi chungu zima waliojaa hapa pamoja, mkatoa ilani kwamba unamuoa. Hii ndio inaitwa mithaka, hii ndio isma. Anaingia katika isma, asli ya neno lughatan alhifdh, kuingia katika hifadhi yako, katika kuhifadhi kwako, maana isma yani alhifdh walwiqaya walman' walhimaya. Man'a, kuzuia yote asije akamgusa, yuko chini ya ulinzi wangu, chini ya paa yangu, ndio mimi namhami. Naam, ndio muhsanati, amepata hisn, hisn yani amepata ngome. Walmuhsanati minan nisa, wanawake ambao walikuwa katika ngome ndani wamehifadhika na waume zao. Manake hata imetumika neno hisn, ngome, jengo la kujificha ndani, kujizuia na maadui waliokuwa nje. Na huyu mwanamke yuko katika nyumba yake, ndo ngome yake, mumewe ndo anayemlinda. Asogee tu mtu yote, tazame. Wanyama wa samaki paka wanyama, ukijaribu kumgusa tu ule ni mwenziwe partner wake, utazame kazi. Sikwambii tena binadamu anakuwa chini ya himaya yake. Hii ndio maana yake isma. Al-isma al-mani yamna ay ahad ay wahid, anamnuzuia yote asijaribu kusogea katika ngome yake. Kwa hivyo hii ndio maana yake isma. Kwa hivyo inaitwa hii isma bimaana aqdi yoyote iliyofungwa na sababu ya rabita, mfungamano, mfungate inakuwa azawjia ya ndoa. Kwa hivyo wala tumsiku, msizuilie binini isma alkafira, ya nini kumzuia kumhifadhi mwanamke kwa sababu ni mkeo? La, kwa plural yake jamu inakuwa isam, isma, isam, kafiratun, kawafir. Na kafiratun muannath siku zote plural yake inakuwa jamu muannath salim, kafirat, na ya pili inakuwa kawafir. Kawafir dalili ya kuonesha wingi zaidi, dalili ya kuonesha huwa asli yake jamu taksiri, hii jamu taksiri, kafiratun kawafir, hamil hawamil, shairatun shawair. Majina maneno mengi yanatumika kwa maana hii sahibatun sawahib, yote katika jumla ya nini fawail, katika mizani ya nini wazn fawail. Kwa hivyo hapa rubama yufidu alkathra kaman almaana yaonyesha wingi zaidi kawafir. Yoyote yule alikuwa na mwanamke asishikilie tu kumzuia tu, mwache, mwacheni ende zake mushrik, msimweke katika majumba yenu huko Madina. Wala tumsiku bihinna, msiwazuie. Wala tumsiku bi min isam alkawafir. Na katika maneno yaliyotumika hii neno special kwa ajili ya sura hii tu, isam plural ya isma, kawafir badala ya kafirat. Hapa tu ili katika alama za sura hii ni hii isamul kawafir na maneno mengineyo muhajirat, famtahinuhunna, yubaina. Haya yote maneno ambayo special katika sura hii tu, sura nini? Almumtahana au Almumtahina.
Wala tumsiku biisami lkawafir, wacheni wake zenu waliokuwa washirikina bado, wachende zao, msishikilie tu basi. Lakini mnapotaka kuwacha kachukueni haki zenu. Wala tumsiku biisami lkawafir wasalu ma anfaqtum, kaombeni mali yenu mlotoa kama wao mlowapa. Waatuhum ma anfaqu, ngamia ngapi ametoa mahari yao, na nyinyi pia wasalu ma anfaqtum, na katafuteni mupewe yale mlotoa mali zenu. Waendee wazee wao watoe, na wao sio wanakuja na wao waliyasalu ma anfaqu, na wao waende waliyasalu, sio amri, lakini nini, bimaana na wao pia wafanye. Kuelezea zaidi, hawa pia na haki yao, na wao wanapokuja wake zao wakakimbia kuwa ni waumini, la, na wao wapeni, wakuja kuomba chao ma anfaqu, wapeni, kwa sababu ishakuja mwanzo waatuhum ma anfaqu, na wao na waombe, si wapa wapeni bila kutaja wao. Lakini hii sasa hivi hapa, kama nyinyi mnapokwenda kuomba mali zenu, sio kuomba maskini, kuomba haki zenu, mnakwenda kudai, bora sio kuomba. Kama mnavyodai ma anfaqtum, mliotumia kwa ajili ya kuoa, sasa hivi mnawacha, na Umar Khattab amewacha pia mke na yeye kita kudai, nasikia anasema sasa wao pia na waje waliyasalma anfaqu, pande zote mbili. Hii ndio nini? Adala, uadilifu. Hadha huwa adala alislam, yani dhalikum hukmu Allah, hii ndio hukmu ya Allah, hukmu ya Allah hii. Kwa hivyo msifanyie mchezo, na tutamaliza tena inshallah hii katika kuelezea zaidi, ili tuingie na 11 tulinganishe na tuunganishe maana inshallah. Bihadha naktafi, Allahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.